I want to share a little bit on the benefits of the covenant of favor.
Ninataka kushiriki kidogo kwa zile faida ambazo zinapatikana katika kibali, kuwa na kibali.
The covenant of favor.
Nadhiri ya kibali.
Amen.
Amina.
I want to talk to you about the benefit of the covenant of favor.
Ninataka kukuongelesha kuhusu faida ambazo zinapatikana katika agano la kibali.
I remember last time I spoke to you about the God of a covenant.
Nakumbuka mara ya mwisho nilikuongelesha kuhusu Mungu wa agano,
And I tried to explain to you some different types of covenants in the Bible.
na nilijaribu kukufafanulia tofauti tofauti ya agano katika Biblia.
There are some I didn't mention, but majority of them are mentioned to you.
Kuna zingine sikutaja, lakini nyingi nilitaja.
We had a covenant of God and Adam
Tulikuwa na agano katikati ya Mungu na Adamu
when he created man.
alipomuumba mwanadamu.
It's called Adamic covenant.
Inaitwa agano la Adamu.
And then we had the second covenant, Noahic covenant.
Tulikuwa na agano la pili ambalo ni la Noa.
After the failure of man,
Baada ya kuanguka kwa mwanadamu,
the seventh man, who is Enoch, interceded before the Lord.
mtu wa saba ambaye ni Enoka alifanya maombezi mbele za Bwana.
He was an intercessor.
Alikuwa ni muombezi.
The Bible says he prayed until he was not.
Biblia inasema aliomba mpaka akapotea, hakuonekana tena.
If you are a prayerful person here, you are a worker with God.
Kama wewe ni muombezi mahali hapa, wewe ni mtendakazi pamoja na Mungu.
And therefore, anytime you may disappear.
Na hivyo wakati wote unaweza potea.
So don't be afraid to disappear.
Kwa hivyo usiogope kupotea.
Your disappearing is disappearing from the things of the world.
Kupotea kwako ni kupotea kutokana na mambo ya ulimwengu.
So after intercession of Enoch, the seventh man,
Baada ya maombezi ya Enoka ambaye ni mtu wa saba,
there came a man called Noah.
kulikuja mtu ambaye anaitwa Noa.
Now the Bible says, and Noah found favor in the eyes of the Lord.
Biblia inasema Noa alipata kibali machoni pa Mungu.
And then God made a covenant with Noah.
Mungu akafanya agano na Noa,
And that is what is called Noahic covenant.
na ndio inaitwa agano la Noa.
And then from there, Noah took a wine and slept naked.
Na kutoka hapo Noa akachukua kileo na akalewa akalala uchi.
After 100 years ministry, 120 years in the ministry,
Baada ya miaka 120 katika huduma,
he was a preacher of righteousness.
alikuwa ni mhubiri wa haki.
He had three sons.
Alikuwa na wana watatu.
So after the ministry of righteousness in 120 years,
Baada ya huduma wa haki kwa miaka 120,
he drank the grapes and slept naked.
akakunywa msaituni na akalala uchi.
It's a secret there I will reveal to you.
Kuna siri hapo nitawafunulia.
The meaning of that word is that there is no perfect man in the world.
Maana neno hilo ni kwamba hakuna mtu mkamilifu katika ulimwengu.
That is the meaning of that.
Hiyo ndio maana ya neno hilo.
There is no pastor who is a perfect preacher.
Hakuna mchungaji ambaye ni mkamilifu ambaye ni mhubiri.
There is no bishop who is perfect.
Hakuna askofu ambaye ni mkamilifu.
There is no an evangelist who is perfect.
Hakuna mwinjilisti ambaye ni mkamilifu.
No apostle who walked upright before God
Hakuna mtume ambaye alitembea kwa haki mbele za Mungu
perfectly.
kamilifu.
There is no prophet who ever walked perfect before the Lord.
Hakuna nabii ambaye alitembea kwa usawa ama kwa ukamilifu mbele za Bwana.
Every man that the Bible mentioned, God has used him, they had shortcomings.
Kila mwanadamu ambao Biblia imemtaja, Mungu amemtumia, lakini walikuwa na upungufu wao.
Are you listening to me?
Au unanisikia?
Up to today, there is no perfect preacher.
Mpaka leo hakuna mhubiri mkamilifu.
Every preacher, they have their battle they fight
Kila mhubiri ana vita vyake anapigana navyo
because of their weaker point.
kwa sababu ya maeneo yao ambayo ni dhaifu.
So every human being, they have a weaker point.
Hivyo kila mwanadamu ana sehemu yake udhaifu.
So Noah, after preaching 120 years,
Noa baada ya kuhubiri miaka 120
and the ministry was a ministry of righteousness.
na huduma yake ilikuwa ni huduma ya utakatifu ama ya haki.
The word of God said he slept after drinking the wine of grapes. He slept naked.
Neno la Mungu linasema kwamba baada ya kunywa kileo cha msaituni alilala uchi.
No matter how holy you are today,
Haijalishi jinsi mtakatifu ulivyo,
or how righteous you are today,
jinsi mtakatifu ulivyo,
there is a time in life space
kuna wakati utakuja katika maisha,
where you become weak.
wakati utafanyika mdhaifu.
And that's why everybody needs one another.
Na ndio sababu kila mmoja tunahitaji mmoja kwa mwingine.
Because you will never go perfect to the end.
Manake hautaenda mkamilifu mpaka mwisho.
Your weaker point will draw the grace of God in your life.
Sehemu yako ya udhaifu inahitaji wa neema ya Mungu maishani.
Every minister that you mention in the Bible,
Kila muhuduma ambayo unaona katika Biblia,
all of them, they had shortcomings.
wote walikuwa na mapungufu.
Adam fell after his wife gave him a fruit.
Adamu akaanguka baada ya mke wake kumpa tunda.
Noah slept naked at the time he finished ministering.
Noa naye akalala uchi baada ya kumaliza huduma.
Moses was a stammerer and a big anger in the bosom.
Musa naye alikuwa na hasira na akawa na kigugumizi.
Abraham was a liar, a minister who is a liar before God.
Adamu naye alikuwa ni mhuduma aliye muongo.
Peter was a coward man.
Petero naye uoga usiseme.
Paul was a murderer.
Paulo naye alikuwa ni muuaji.
David was a fornicator and a murderer.
Daudi naye usiseme, usharati na kuuaji ndani yake.
Any minister you mention in the Bible
Kila mhuduma yeyote ambaye unataja kwa Biblia
that you know God used them mightily,
na unajua Mungu aliwatumia kwa nguvu,
all of them, they have shortcomings.
wote walikuwa na udhaifu wao.
So I want you to encourage yourself.
Sasa ninataka ujitie moyo.
Don't look at your weaker point.
Usiangalie sehemu yako ya udhaifu.
You are weak because you are a human being.
Wewe ni mdhaifu kwa sababu wewe ni mwanadamu.
There is nobody listening to me today who is God.
Hakuna yeyote yule ambaye ana nini kama Mungu.
All of you, you are listening to me because you are a human being.
Nyinyi nyote mnanisikiza kwa sababu nyinyi ni wanadamu.
The word human means humus.
Neno mwanadamu ina maana upungufu.
It means dust.
Ina maana inamaanisha udongo ama vumbi.
And there is no dust that is perfect.
Na hakuna vumbi ambayo ni kamilifu.
Are you listening to me?
Unanisikia?
So in the walk with God,
Neno na Mungu,
I say in the walk with God, do not focus on your weaker point.
katika kutembea na Mungu, usitilie maanani katika udhaifu wako.
Look at your strength.
Tilia maanani katika nguvu zako.
Because God will never look at your weaker point.
Manake Mungu kamwe hataangalia udhaifu wako.
God always look at your strength.
Mungu kila wakati anaangalia katika nguvu zako.
He will never focus on your negative.
Kamwe hataangalia kinyume chako.
He always focuses on your positive.
Kila wakati anaangalia katika uzuri wako.
So it is only men that look at your negative.
Ni wanadamu tu ndio wanafuatilia udhaifu wako.
Men look at your weaker point.
Wanadamu wanaangalia udhaifu wako.
And when they discover your weaker point, they want to use It to bring you down.
Na wanapogundua udhaifu wako, Wanataka kuitumia kukuvuta chini.
But I'm here to tell you today, God is your promoter.
Niko hapa kukwambia kwamba Mungu ndiye anakuinua.
He will use your weaker point to promote your life.
Atatumia sehemu ya udhaifu wako kuinua maisha yako.
The Bible says where sins abide more,
Biblia inasema kwamba mahali dhambi inakuwa nyingi,
the grace is released more.
neema nayo inashilia kwa wingi.
Receive the grace of God in the name of Jesus.
Pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu.
I say in your weaker point, receive more grace so that you can run the race of life.
Ninasema katika sehemu yako dhaifu, pokea neema kubwa ili ukakimbie mbio za maisha.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
I say somebody shout amen.
Nasema mtu pasa sauti sema amina.
So Noah slept naked
Hivyo Noa akalala uchi
and God covenanted with him.
na Mungu akafanya naye agano
And it's called the Noahic covenant.
ambayo inaitwa agano la Noa.
Then from there, God prepared a covenant with Abraham.
Kutoka hapo Mungu akaandaa agano na Ibrahimu
Therefore, it's called Abrahamic covenant.
na inaitwa agano la Ibrahimu.
You know, when he went to Egypt,
Unajua wakati alienda kule Egypt,
and the king of Egypt asked him
na mfalme wa Egypt akamuuliza
whether Sarah is his wife.
kama Sara alikuwa ni mke wake.
And he says, no, it's my sister.
Akamwambia la hasha, huyu ni dadangu.
That's how Abraham became a liar.
Hivyo ndivyo Ibrahimu kafanyika muongo.
He lied before Abimelech after walking with the Lord
Alidanganya kwa mtu huyu Abimeleki baada ya kutembea na Mungu.
because he was afraid to die.
Manake akaogopa kufa.
How many of you are ready to die for their wives?
Ni wangapi wenu mko tayari kufa kwa ajili ya wake zenu?
Let me see by your hands.
Hebu nione mkono.
Because true love is about, it can die.
Manake upendo wa kweli unaweza kufa.
How many of you are ready to die because of your wife?
Ni wangapi walio tayari kufa kwa ajili ya wake zao?
Do I have any?
Niko na yeyote?
How many wives are ready to die for their husband?
Ni wangapi wake wako tayari kufa kwa ajili ya waume zao?
Do I have any?
Je, nina yeyote?
So I want to tell you something.
Nataka kukwambia kitu.
A day that you are talking to a woman that I love you and she said I love you.
Siku ile ambayo unaongelesha mwanamke unamwambia nakupenda, naye anasema nakupenda.
Listen to me. It is called a game of life.
Sikiza. Inaitwa ubadili wa maisha.
Are we together?
Tuko pamoja.
I am on the altar preaching the word of God.
Niko madhabahuni nahubiri neno la Mungu.
And I don't have to mix with the jokes.
Na sitaki kuchanganya na michezo ama mizaha.
The day you look at your man and you tell the man, I love you.
Siku ambayo unaangalia mume wako alafu unamwambia nakupenda.
And the man tells you, I love you too, baby.
Na mume anasema nakupenda sana mtoto.
It is the game of life.
Nakwambia ni mizaha ya maisha.
It's not the truth before God.
Hakuna ukweli hapo mbele za Mungu.
It's a game of life.
Ni michezo ya maisha.
Let me show you the truth before God that cannot be fulfilled with men.
Wacha nikuonyeshe ukweli mbele za Mungu ambaye haiwezi timizwa na wanadamu.
Husbands,
Waume,
love your wives as Christ loved the church.
wapendeni wake zenu vile Kristo alipenda kanisa
And he died for the church.
na akakufia kanisa.
How many men can die because of their wife?
Ni wangapi waume wanaweza kufa kwa ajili ya wake zao?
Do we have that level? A man is ready to die for his wife.
Je, kuna mpaka kufika hapo mwanamume anaweza kufa kwa ajili ya mke wake?
Can you talk? Is it true?
Je, ni kweli?
Eh? Has it happened somewhere?
Je, kuna yeyote, mume yeyote, niko tayari kufa?
I'm ready to die. One day I was watching somebody
Siku moja nilikuwa natazama mtu kwa internet,
on the internet. I saw people exchanging romantic words.
nikaona watu wanabadilishana maneno ya mapenzi,
And then they hold together, they start walking.
alafu wanashikana mikono wanaanza kutembea, alafu wakasimama mahali pamoja.
Then they stand together somewhere. And these fake men, they came.
Na mtu huyu muonga akakuja.
Killers.
Wale yani ule mchezo walikuwa wanaigiza, wakashika pistol, wakasema hey, leta.
They hold a gun. They say, hey, bring it. They grab the purse of a woman.
Wakachukua kipochi cha mwanamke.
And the man ran away.
Mwanamume akasema miguu niponye.
And the woman was not able to run away because of fear.
Na mwanamke angeweza kimbia kwa sababu ya uoga.
And she remained like this. So.
Alibaki akashangaa.
And the man said, come.
Wakasema njoo.
And he said, and the man is hiding.
Mwanamume akajificha.
So that hoodlum, the man, the killer,
Sasa yule muuaji, yule mwanamume akaangalia yule mwanamke akamwambia, yule mwanamume ni nani kwako?
he looked at the woman and said, who is that man to you? He said, my fiancé.
Akasema ni mchumba wangu.
He said, you don't have a fiancé.
Akasema wewe una mchumba.
Sit on the bike, let's go.
Hebu keti kwa pikipiki twende.
Take your pass.
Hiyo achukua kipochi yako.
It's not a man who's supposed to marry you.
Yule si mwanamume mwenye anafaa kukuoa.
Look at that.
Angalia hiyo.
You run away, you leave your beloved woman.
Alikimbia. Unaacha mke wako mpendwa.
Do you know why people in their heart, they have no that level of love?
Unajua ni kwa nini watu mioyoni mwao hawana upendo kiwango hicho?
The world has provoked people.
Nakwambia ulimwengu umeharibu watu ama umechanganya watu.
People that you are supposed to believe with all your heart.
Wale watu ambao unafaa kuamini na moyo wako wote,
You can't believe them anymore.
huwezi waamini tena.
When I was growing up, let me tell you what I used to know.
Nilipokuwa ninakuwa, wacha nikwambie kile ambacho nilikuwa najua.
I used to know that women cannot steal.
Nilikuwa najua kwamba wanawake kuiba ngo hawawezi iba.
Honestly, when I was growing up, 1980s,
Ukweli. Nilipokuwa nakuwa, hiyo miaka 80,
early 90s,
miaka 90 mapema,
I thought that women cannot steal.
nilifikiria kwamba wanadamu kuiba, wanawake kuiba hapana.
And I always thought that when a woman opens her mouth to speak,
Na nilikuwa nakafikiria kwamba mwanamke anapofungua kinywa chake kuongea
it is 100% true.
ni ukweli 900.
In primary school, I used to favor girls
Kwa shule ya msingi nilikuwa anapatia wasichana kibali.
because whenever they speak against a boy,
Maana yake walipokuwa akiongea kinyume na vijana,
I knew they are speaking the truth.
nilijua kwamba wanaongea ukweli.
Little did I know that the champions of liars,
Sikujua ya kwamba wale mashujaa wa uongo, waongo, waizi, wale waizi ni wanawake.
deceivers, robbers, 419 are women. Yes.
Ndio.
I didn't know. I'm not talking about you.
Siongee kuhusu wewe.
You are a believer.
Wewe ni mwamini.
I'm talking about normal women.
Naongea kuhusu wanawake wa kawaida.
2 days ago, I had one in my office.
Siku mbili zilizopita nilikuwa na mmoja afisini kwangu.
She told me, I don't care about my husband.
Akaniambia mimi mume wangu simjali.
Even if he dies, I will go on with my life.
Hata akifa, nitaendelea na maisha yangu.
I wish that you don't marry such a woman.
Ninaomba usioe mwanamke wa aina hiyo.
And men, if you don't want to meet such women,
Na wanaume kama mtaki kukutana na wanawake wa aina hiyo,
enter a covenant with God.
ingia katika agano na Mungu.
These men should be for men, a lot of them. Amen, amen.
Amina hii inastahili kuwa ya wanaume.
Okay?
Sawa?
So Abraham made a covenant with the Lord, and it's called Abrahamic covenant.
Ibrahimu akafanya agano na Bwana ambayo inaitwa agano la Ibrahimu.
And then the Lord made a covenant with Moses,
Bwana akafanya agano na Musa,
and it's called the Mosaic covenant.
inaitwa agano la Musa.
And the Lord made a priestly covenant with the Aarons,
Na Mungu akafanya agano la kikuhani na Haruni,
and it is one of the covenant that all of us who are pastors, we are standing on.
na ni agano mojawapo sisi ambao ni wachungaji tunasimama kwalo, agano la kikuhani
The priestly covenant, which the Lord Jesus came and fulfilled as a high priest.
ambayo Bwana Yesu alikuja akatimiza kama kuhani mkuu.
Kuhani mkuu. Amen.
Amina.
So we have Davidic covenant,
Hivyo tuna agano la Daudi
which is a covenant of salt.
ambayo ni agano la chumvi.
This covenant of salt is also called a covenant of mercy.
Agano hili la chumvi linaitwa pia agano la rehema.
Then we go on with those what we call foundation of the new covenant.
Tunaendelea na kile tunaita misingi ya Agano Jipya.
Because all the minor prophets and major prophets, they were using the Mosaic and priestly and also this Davidic covenant.
Manake manabii wote wadogo walikuwa wanatimia agano hili la Musa na lile la Daudi.
Now Jesus comes on the scene and set up a new covenant.
Yesu naye anakuja anaanza agano jipya.
Now everybody the Lord walked with,
Sasa yeyote yule ambaye Bwana alitembea naye
he made a covenant with them.
alifanya agano nao.
God is a God of an individual.
Mungu ni Mungu wa mtu,
He's not a God of a great number of people.
si Mungu wa wengi.
You can be a lot of you here,
Mnaweza kuwa wengi hapa,
but the God of this lady is not the God of this one.
lakini Mungu wa binti yule si Mungu wa huyu.
Are you listening to me?
Unanisikia?
It is one God, but he works with the people in different levels
Ni Mungu mmoja, anatembea na watu katika viwango mbalimbali,
and different dimensions
katika njia mbalimbali,
based on the commitment and their covenant with him.
kulingana na kujitolea kwao na kujipeana kwao kwake.
That is why when you come to church,
Na ndio sababu unapokuja kanisani
it is your own, it's about you, it's not about your neighbor.
inakuhusu wewe, si kuhusu jirani yako.
It's between you and your God.
Ni katikati yako na Mungu wako.
Somebody will be on your left hand, they receive the power of the Holy Ghost.
Mtu anaweza kuwa mkono wako wa kushoto anapokea nguvu za Roho Mtakatifu,
But on your right hand, another person is dry.
lakini mkono wako wa kulia
There is nothing happened to them.
mtu mwingine kakaukiwa, hakuna chochote kinaendelea kwake.
Those who are dry, they may think it's a lie.
Wale ambao wamekaukiwa wanaweza fikiria ni uongo,
Maybe it's a fake story
pengine ni kitu ambacho si cha ukweli, manake wewe hujapata.
because you have not experienced it. It depends on the commitment of an individual.
Inalingana na kujitolea kwa mtu binafsi.
Now, everybody should walk with God in a covenant.
Kila mtu anastahili kutembea na Mungu katika agano.
Once you join a covenant with God,
Punde tu unaunganyika na Mungu katika agano,
your service will be very, very effective in the dimension of the Spirit.
ibada yako itakuwa yenye nguvu sana katika hali ya kiroho,
Because you will serve based on the covenant you have with your God.
kwa sababu utatumika kulingana na agano ulilo nalo na Mungu wako.
You will not wait anybody to beg you.
Hutangojea mtu akubembeleze,
You will not wait anybody to tell you lift up your hand.
hutangojea mtu akwambie inua mikono yako.
Because you and God, you know where you are coming from.
Maanake wewe na Mungu unajua mmetoka wapi
And you know what you have agreed with together.
na unajua vile mmekubaliana pamoja.
I told you a covenant is three things.
Nilikwambia agano ni mambo matatu.
There must be a promise.
Ni lazima kuwe na ahadi, ni lazima kuwe na dhabihu, na ni lazima kuwe na nadhiri.
There must be a sacrifice. And there must be an oath. So these three things will bind you together with God.
Hivi vitu vitatu vitakufunga pamoja na Mungu.
So everyone that hears the sound of my voice, you need to set up yourself a promise to God
Kwa hivyo yoyote ambaye anasikia sauti yangu, unastahili kujipeana kwa ahadi na Mungu
on how you are going to serve him.
vile unaenda kumtumikia.
Because there is a benefit on this covenant of mercy.
Manake kuna faida katika agano hili la kibali.
The covenant of Jesus and God
Agano la Mungu na Yesu
is a covenant of Jesus, God and David.
ni agano la Mungu na Daudi,
And it's a covenant of God and you.
na ni agano la Mungu na wewe.
Because you are standing on the foundation of Jesus.
Manake unasimama katika misingi ya Yesu,
So you are under the covenant of salt.
uko chini ya agano la chumvi.
That is why Matthew 5:13,
Na ndio sababu Mathayo 1:3, Mathayo 5:13,
Matthew 5:13, the Bible says you are the salt of the earth.
Biblia Biblia inasema wewe ni chumvi ya ulimwengu.
Jesus was speaking to his disciples.
Yesu alikuwa anaongelesha wanafunzi wake.
He was speaking to people that follow him.
Alikuwa anaongelea kwa watu ambao wanamfuata.
Because you are under operating in the covenant of salt.
Kwa sababu unafanyia kazi chini ya agano la chumvi.
So the covenant of salt is a covenant of mercy.
Chumvi, agano la chumvi ni agano la rehema.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
It's a covenant of mercy.
Ni agano la rehema.
Now God has promised mercy because we don't afford to get salvation without him.
Mungu ameahidi rehema. Manake hatuwezi pata wokovu pasipo yeye.
We can't pay our salvation by our own deeds.
Hatuwezi jilipia wokovu wetu.
We cannot do perfect righteousness before the Lord.
Hatuwezi kuwa na haki kamilifu mbele za Bwana.
The Bible says the righteousness of a man is in the sight of God is rags.
Biblia inasema haki ya mwanadamu mbele ya macho ya Mungu ni matambara.
The highest wisdom of a man in the sight of God is the beginning of his foolishness.
Hekima ya juu ya Mungu katika macho ya Mungu ndio mwanzo wa ujinga wake.
So we are drawn to depend on God's covenant.
Hivyo inabidi tutegemee katika agano la Mungu.
Because what we cannot do with our own behavior, what we cannot do with our own righteousness, through the covenant of God we can do it.
Kwa sababu kila ambacho hatuwezi kufanya kwa nguvu zetu, kila huwezi fanya na haki yako, kupitia kwa agano la Mungu tunaweza, kwa sababu ya rehema zake.
Because of his mercy. Now the mercies of the Lord endures every morning.
Hivyo rehema za Bwana ni mpya kila asubuhi.
He gives a chance to every believer
Inapatia fursa kwa kila mwamini
to experience the mercy of the Lord.
kupata rehema za Mungu.
Because without mercy, we will perish.
Kwa sababu bila rehema tutaangamia.
It's only by mercy that we survive today.
Ni kwa rehema tu ambao tunaishi leo, kwa sababu hakuna aliye mkamilifu.
Because nobody is perfect. Nobody is perfect.
Hakuna aliye mkamilifu.
It's by mercies of the Lord that our life will continue.
Ni kwa rehema za Bwana ya kwamba maisha yetu yanaendelea.
That we can deceive yesterday,
Tunaweza danganya jana
and today we are standing and talking.
na leo tunasimama tunaongea.
It's because of the mercy of the Lord.
Ni kwa sababu ya rehema za Bwana.
That we do evil things yesterday,
Tunaweza fanya mambo maovu jana
and today we can still breathe in and out.
na leo tunaweza pumua.
It's because of the mercy of the Lord.
Ni kwa sababu ya rehema za Bwana.
And this is because of the covenant.
Na hii ni kwa sababu ya agano.
God made a covenant with Jesus not to destroy men, but to deliver men.
Mungu alifanya agano na Yesu, si kuharibu wanadamu, lakini kukomboa wanadamu.
So the covenant that you have today in favor you in the area of deliverance.
Agano uliyo nayo leo inakupatia kibali sehemu za ukombozi.
That's why I told you, do not look at your weaker point.
Na ndio sababu kakwambia usiangalie udhaifu wako.
The Bible talks about righteousness of God.
Biblia inaongea kuhusu haki ya Mungu.
In Psalms 34 verse 19,
Zaburi 34:19
he said there are many evil, there are many wickedness that happens in the area of the righteousness people.
inasema kwamba kuna uovu mwingi ambao unatendeka katika mioyo ya wanadamu.
There are righteous people, there are many things, many things,
Kuna vitu vingi katika maisha ya wenye haki, mambo mengi ya kinyume,
many negative things. Evil things are happening to them.
mambo mengi ya kinyume inawatendekea,
Traps are happening to them.
mitego inawafuata.
But the Bible says in the same place, but the Lord will deliver them from all.
Lakini Biblia inasema mahali hapo hapo ya kwamba Bwana atawakomboa kutokana na yoyote.
I decree deliverance to everyone that hear the sound of my voice.
Ninatangaza ukombozi kwa yoyote ambaye anasikia sauti yangu.
The Bible talks about righteousness.
Biblia inaongea kuhusu haki.
Your righteousness is not because of your deeds.
Haki yako si kwa sababu ya matendo yako.
Your righteousness is because of what Jesus did on the cross.
Haki yako ni kwa sababu ya kile Yesu alifanya msalabani.
And therefore King James Version says,
Na Ufunuo katika James inasema
many are the affliction of the righteous, but the Lord delivers them from all.
mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana anawakomboa kutokana nao yote.
I stand as a minister of the gospel, and I decree my voice to everyone that hear the sound of my voice.
Nasimama kama mhudumu wa Injili, natangaza sauti yangu kwa kile yote mwenye nasikia.
May the Lord deliver you.
Bwana akakukomboe.
I say, may the Lord deliver you from any affliction that you are in.
Nasema Bwana akakukomboe kutokana na kila mateso iliyo ndani,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
If your amen is louder than your neighbor, it shall be your portion.
Amina yako itakuwa juu zaidi.
Hallelujah.
Oh, haleluya.
I decree deliverance of your life.
Natangaza ukombozi kwa maisha yako.
May the Lord deliver your family.
Bwana akomboe familia yako.
May he deliver you from any affliction that is upon your life.
Bwana akakukomboa kutokana na Mateso kwa maisha yako.
I reverse wicked arrows set against you.
Ninaregesha kila mitego ambayo imetegwa kwenye yako
By the authority of this word, I decree that you shall stand in the name of Jesus.
kwa mamlaka ya neno hili. Natangaza kwamba utasimama katika jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive the grace to overcome.
Pokea neema kushinda.
I say receive the grace to overcome.
Nasema pokea neema kushinda.
I decree that you are an overcomer by the power and the mercies of the Lord.
Natangaza kwamba wewe ni mshindi kwa nguvu na rehema za Bwana.
This morning may you overcome.
Asubuhi ya leo ukashinde
In this wickedness of time,
katika wakati mbaya.
may the Lord give you strength to overcome.
Bwana akupe neema kushinda, au ukashinde vita,
May you win the battle. May you override over wickedness.
ukaweza kushinda uovu.
I decree it happen to you in the name of Jesus.
Natangaza kutendekea katika jina la Yesu.
I decree it happen to you in the name of Jesus.
Natangaza katika jina la Yesu.
I decree the power of God fall upon you in the name of Jesus.
Na nguvu za Mungu zikuangukie katika jina la Yesu.
Somebody shout hallelujah.
Mtu pasa sauti, sema haleluya.
Let it happen to you. Let it happen to you.
Kutendekee, wache kutendekee.
By the mercy of the Lord that we can stand today.
Kwa rehema za Bwana tunasimama leo,
It's not by our righteousness.
si kwa haki yetu,
It's not because we are holy people, but because of what Jesus did,
si kwa sababu sisi ni wema, lakini kwa sababu ya kile Yesu alifanya tunaweza ishi leo.
we can survive today. I say we can survive today.
Nasema tunaweza ishi leo.
Our marriage can stand today.
Nasema ndoa zetu zinasimama leo, biashara zetu zinaweza shinda leo
Our business can run today because of the covenant of mercy.
kwa sababu ya agano la rehema.
Somebody shout hallelujah.
Mtu pasa sauti, sema haleluya.
Shout hallelujah.
Pasa sauti, sema haleluya.
Give the Lord a promise.
Mpatie Bwana ahadi.
Give the Lord a promise.
Mpatie Bwana ahadi.
You and God have a conversation.
Wewe na Mungu muwe na mazungumzo.
Sit into your chamber room.
Mketi pale kwa rumu yako.
Write down information, you and God.
Andika chini ujumbe fulani wewe na Mungu.
What you are going to do in this life
Kile unaenda kufanya katika maisha haya kabla ufe.
before you die. Let me tell you, whatever you write after this message,
Wacha nikwambie, chochote ambacho unaenda kuandika baada ya ujumbe huu,
God will hold it on your head.
Mungu atakushikilia kwa kichwa chako.
And it is what you promise God
Na ni kile umeahidi Mungu,
that God is going to stand and fulfill it in your lifetime.
Mungu anaenda kusimama na kutimiza kwa maisha yako.
Because of that promise, you will not die before you fulfill it.
Kwa sababu ya ahadi hiyo, hautakufa kabla utimize.
Because of that promise, many traps will be taken away from you.
Kwa sababu ya ahadi hiyo, mitego nyingi itaondolewa kwako kwa sababu umemwahidi Mungu.
Because you have promised God. A promise delivers.
Ahadi inakomboa.
One day, the Holy Spirit promised a woman in the temple.
Siku moja Roho Mtakatifu alimwahidi mwanamke katika hekalu, akamwambia hutakufa
He said, you will not die until your eyes see Messiah.
mpaka macho yako yaone Masia.
So Hannah continued to advance in years.
Ana aliendelea kuongezeka katika miaka.
And people expect her to die
Na watu walikuwa wanatarajia afe
because she was intercessor in the house of God.
kwa sababu alikuwa ni muombezi katika nyumba ya Mungu.
So she used to have a lot of visions in the house of God.
Alikuwa akapata maono mengi katika nyumba ya Mungu.
But one day, she did not die until Christ was born.
Siku moja hakufa mpaka Kristo kazaliwa.
And now she carried Christ.
Sasa akambeba Kristo,
And she said, your servant Anna can go to rest,
akamwambia mtumishi wako Ana sasa anaweza pumzika,
because my eyes have seen your promise.
kwa sababu macho yangu kaona ahadi yako.
The Bible says, the Lord promised Hannah
Biblia inasema Bwana alimwahidi Ana ya kwamba hutakufa
that you will not die before you fulfill this promise.
kabla utimize ahadi hii.
The same applies to you.
Hiyo ni inakuja kwako.
If you have a promise with God,
Kama una ahadi na Mungu, haitaenda sawa na wewe, haitaharibiwa, haitaondolewa, haitaondolewa,
it will not go well with you. It will not be destroyed. It will not be taken away. It will not be removed. And it will not be disfavor you
haitakosa kupa kibali
until it is fulfilled.
mpaka itakapotimizwa.
It becomes a vision.
Inafanyika maono.
And the Bible says a vision is for a short time.
Biblia inasema maono ni kwa kipunde tu, inaweza chelewa.
It may tarry. Habakkuk chapter 4, chapter 2, verse 4.
Habakuku 4:2, ukiisoma hapo 4:3,
If you read verse 3, Habakkuk chapter 2, verse 3.
Habakuku 2:3,
Habakkuk chapter 2 verse 3, it says, even the vision can tarry,
Habakuku 2:3 inasema hata maono inaweza chelewa,
but at appointed time it will speak out.
lakini kwa wakati wa sawa itanena.
If you have a promise, you have a vision.
Kama una ahadi au una maono, na kwa sababu una maono,
And because you have a vision, I guarantee you, you will not diminish here in this life
ninakuhakikishia kwamba hutatoka kwa ulimwengu mpaka itimizwe.
before it is fulfilled. Your amen is louder, is good.
Amina yako inastahili kuwa juu.
Are you hearing me?
Unanisikia?
A covenant with God is very important.
Agano na Mungu ni la muhimu sana.
As a family, you can make a covenant before God.
Kama familia mnaweza tengeneza agano mbele za Bwana.
I and my wife, we will live to the oldest years.
Mimi na mke wangu tutaishi mpaka miaka nyingi, tutaishi mpaka tuzeeke.
Oh Lord, as we live together,
E Bwana, tunapoishi pamoja,
give us strength to serve you.
tupatie nguvu ya kukutumikia.
That's a promise.
Hiyo ni ahadi.
If you do that, anyone that will try to kill you,
Ukifanya hivyo, yeyote ambaye atajaribu kuwaua,
the promise of God will favor you.
ahadi ya Mungu itakutetea.
The Lord will look at your debt
Bwana ataangalia kwa ahadi yako.
and he said, this one is supposed to fulfill the fulfillment of the service.
Anasema huyu anastahili kutimiza hii.
He is not supposed to come.
Yeye si wa kufa saa hii.
And when you cry to God, have mercy, the Lord will heal the person.
Unapomlilia Mungu anirehemu, Bwana atasikia huyo mtu ama ataponya huyo mtu.
He will heal the person.
Ataponya huyo mtu.
Not because he's good,
Si kwa sababu ni mwema,
but because in the olden days there was a promise.
lakini kwa sababu siku zilipita kulikuwa na ahadi.
And God raised a person back to life in order the person to fulfill the promise.
Na Bwana ameinua huyu mtu aishi ili huyu mtu atimize ahadi.
He's a God of mercy.
Ni Mungu wa rehema.
So when you make a covenant of promise
Unapofanya agano la ahadi
and you take a seed and you make it as a sacrifice before the Lord.
na unachukua mbegu unaifanya kama dhabihu mbele za Bwana.
So many of you, you are ignorant in the area of sacrificing with a seed.
Wengi wenu mumepuuza sana katika hii sehemu ya kutoa mbegu.
Giving a sacrifice can turn around anything that you are looking for.
Kutoa dhabihu inaweza geuza chochote ambacho unakitafuta.
Your children in school, they can pass exam by you sacrificing their altar.
Watoto wenu shuleni wanaweza kupita mtihani kwa sababu ya wewe kutoa sadaka katika madhabahu.
You just carry some seed
Unabeba tu mbegu fulani na unaomba kwa Mungu.
and you pray to God. Say, my children are holding 10 and above.
Unaambia Mungu ya kwamba watoto wangu wanashika namba 10 kuendelea.
I want them to be among 1 to 3.
Ninataka sasa waanze kushika katikati ya 1 mpaka 3.
Transfer the wisdom to do the exam.
Badilisha hekima ya kufanya mtihani.
Let their memory work 100%.
Wacha akili zao zikafanye kazi asilimia.
You don't have to shout.
Si lazima upase sauti.
Just speak words to your seed
Ongea tu maneno kwa mbegu yako ama kwa dhabihu yako, alafu ilete madhabahuni.
and drop it on the altar. You have done it.
Umetenda.
In the presence of God,
Katika uwepo mwa Mungu,
the altar serves everything.
madhabahu inashughulikia kila kitu.
Because you're already born again, you have a covenant of mercy.
Manake umezaliwa mara ya pili, tayari una agano la rehema.
It's only about knowledge.
Inahusu tu ile hekima, maarifa.
You just need to get knowledge what to do.
Unahitaji kuwa na maarifa kile cha kufanya.
There was a woman in this church.
Kulikuwa na mwanamke kwa hii kanisa.
She used to have quarrel with her boss.
Alikuwa kila mara wanakosa kuelewana na mwajiri wake.
One day,
Siku moja
she took her salary,
akachukua
all the money she received,
mshahara wake wote alipokea.
and she said, as I put this money on this altar,
Asema kwamba niletapo hii sadaka katika madhabahu,
I want my boss to love me and to promote me.
ninataka mwajiri wangu anipende na anipandishe cheo.
We didn't know.
Hatukujua.
She just put the sacrifice.
Aliweka tu dhabihu.
And she wrote information inside, "Doctor, pray for me.
Akaandika tu ujumbe kwamba daktari niombee.
Speak a word in the area of my business, my professional, my work."
Tamka neno katika sehemu ya taaluma yangu.
From that day when she went,
Kuanzia siku hiyo alipoenda,
her salary was increased.
mshahara wake kaongezwa.
And the woman that was making noise became a friend.
Na mwanamke huyo mwenye alikuwa ni kisirani akawa rafiki kwa muda mrefu sasa.
For a long time now. Look at that area, in the area of money, working.
Angalia upande huo wa pesa.
A covenant of mercy works in different dimensions.
Agano hili la rehema linafanya kazi katika sehemu mbalimbali.
So long as you gather information.
Madamu tu uwe na upate tu maarifa.
Now, how do you enter this covenant?
Unaingiaje agano hili?
You must know what you promised God
Ni lazima ujue ukamwahidi Mungu nini
when you received Christ.
ulipomkubali Yesu.
Now, how many of you received Christ as their Lord and Savior?
Ni wangapi walimpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wao?
Just lift your hand, don't be afraid. Just lift your hand.
Inua mkono wako usiogope.
Thank you.
Asante.
Now you received.
Ulimpokea.
How did you receive him?
Ulimpokeaje?
What was the process?
Njia ilikuwa ni gani?
Anybody talk to me faster?
Yeyote aniongeleshe kwa haraka.
The process of receiving the Lord and Savior.
Njia ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni gani?
How did it happen to you? How did it happen?
Ilikutendekeaje?
Huh? Baptism does not bring Lord Jesus Christ.
Kubatizwa hakuleti Yesu Kristo.
That's how it happened to you.
Hivyo ndivyo ilikutendekea.
That's how it happened to you.
Hivyo ndio ilikutendekea.
They did what? You went on praying. Huh? After baptism, did you receive a sinner's prayer?
Ulipokea ombi la wenye dhambi.
A sinner's prayer.
Ombi la wenye dhambi.
Who prayed for you? A pastor? It's okay. How did he pray it?
Alikuombeaje?
Do you remember the prayer?
Unakumbuka hayo maombi?
No, even if it is 30 years ago, you should remember.
Hata kama ni miaka 30 ilipita, ni lazima ukumbuke.
Do you remember the year you were born?
Unakumbuka ile miaka ulizaliwa?
You remember the name you are given?
Unakumbuka jina ulipewa?
You can't forget the day you were born
Huwezi sahau siku ulizaliwa na jina ambalo ulipewa.
and the name you are given. So if you receive Jesus, you don't forget the prayer.
Kama ulimpokea Yesu, huwezi kamwe kusahau maombi.
It is a prayer that converted you.
Ni maombi ambayo ilikugeuza.
How many of you know a sinner's prayer?
Ni wangapi wanajua maombi ya wenye dhambi?
A sinner's prayer.
Maombi ya wenye dhambi.
You know?
Unajua?
Tell us, how do you pray?
Tuambie unaombaje?
Uh-huh. You need to be opening the mic before you give to them.
Unainua mikono, alafu mchungaji anakuongoza.
Uh-huh. Uh-huh.
Anasema Bwana, sema Bwana Yesu, na wewe unasema Bwana Yesu, naja mbele zako, na wewe unasema naja mbele zako, nisamee dhambi na makosa.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Siku ya leo nimegeuka na nitakutumikia wewe kwa moyo wangu wote.
Uh-huh. You see that nitakutumikia
Unaona hiyo kukutumikia ni ahadi.
is a promise. Uh-huh. Go on.
Endelea.
Have you heard the promise now?
Umesikia ahadi.
On that foundation prayer
Kwa hiyo misingi ya maombi
that usher you into a covenant of salt.
ambayo ilikuingiza katika agano la chumvi.
Number one, you gave a promise.
Ya kwanza ulipeana ahadi.
Nitakutumikia wewe.
Amina.
Uh-huh.
Sasa na hata milele.
Uh-huh. In fact, ameseal.
Amefunika, ameweka muhuri.
Amepiga muhuri kwamba as long as anaishi.
Yes. Madamu anaishi.
So that promise,
Hiyo ahadi,
are you fulfilling it?
je, unaitimiza?
That promise, are you fulfilling it?
Ahadi hiyo unaitimiza ya kwamba nitakutumikia.
I will serve you. Now, serving God is not preaching.
Kumtumikia Mungu si kuhubiri.
Serving God is many varieties of serving God.
Kumtumikia Mungu imebeba mambo mengi ama ni aina mbalimbali.
Preaching is not serving God.
Kuhubiri si kumtumikia Mungu.
Preaching is ministering to people.
Kuhubiri ni kuhudumia watu.
We are ministering to people. That's why we are called ministers of the gospel.
Tunahudumia watu, ndio sababu tunaitwa wahudumu wa Injili.
Now, in pastoral, we come with the service of the Lord.
Sasa katika uchungaji tunakuja katika ibada za Mungu.
That's why they are called shepherd.
Ndio sababu tunaitwa wachungaji.
And once they become a shepherd, they are now servants of God.
Maadamu wanapofanyika wachungaji, sasa ni watumishi wa Mungu.
As we minister to people.
Tunapohudumia watu,
So the promise you made,
ahadi uliyotoa,
nitakutumikia. That promise is very important.
ahadi hiyo ni muhimu mno.
Now, after that promise, there is a vow you made
Baada ya ahadi hiyo, kuna nadhiri ulifanya
when you are taken to baptism of the water.
wakati umepelekwa kwa ubatizo wa maji.
How many of you were baptized with a lot of water?
Ni wangapi wamebatizwa kwa maji mengi?
Many waters. When you receive that baptism,
Ulipopokea ubatizo huo,
there are these words that people say.
kuna maneno haya watu wanasema,
I saw and saw.
mimi fulani fulani, kuanzia leo
From today, I decide to die in this baptism of water
ninaamua kufa katika ubatizo huu wa maji na Bwana Yesu Kristo.
with the Lord Jesus Christ. How many of you did that?
Ni wangapi walifanya hivyo?
Or you did not vow?
Hukutoa nadhiri?
Because the Bible talks about your vow.
Maanake Biblia inaongea kuhusu nadhiri yako.
If you are baptized but you are not led to a vow, it's a wrong baptism.
Kama ulibatizwa na hukuongozwa katika nadhiri, basi ni ubatizo mbaya.
Baptism is one of the teaching of foundations.
Ubatizo ni mojawapo wa mafundisho ya misingi.
Its foundation is laid wrong,
Misingi ikiwekwa vibaya, hata mjengo utakuwa vibaya.
the building will be wrong. That's why you need to commit yourself to somebody who has understanding with the things of God.
Na ndio sababu ni sharti tu ujitolee kwa mtu ambaye ana ufahamu wa mambo na Mungu.
It's very important.
Ni muhimu mno.
There are foundational things that should not run away from you.
Kuna misingi, mambo ya misingi ambayo haifai kukimbia kutoka kwako.
So you have to make a vow.
Unastahili kutoa nadhiri.
That vow is being spoken in the Bible.
Nadhiri hiyo inaongelewa kwa Biblia.
The vow that you made before the Lord.
Nadhiri ambayo ulitoa mbele za Bwana.
And then number 3 is the sacrifice you give.
Ya tatu ni dhabihu ambayo unatoa.
Now, sacrificial lifestyle.
Kuwa maisha ya kujitoa ama maisha ya sadaka, kujinyima.
Anything can turn around with your sacrifice.
Chochote kinaweza geuka kwa dhabihu yako.
Anything.
Chochote.
Be marriage, be area of business, is it the area of health?
Iwe ni ndoa, iwe sehemu ya biashara, iwe ni afya,
Anything can be healed
chochote kinaweza ponya kwa nguvu za kujitoa,
with the power of sacrifice. Because you are founded on the foundation of the covenant of mercy.
kwa sababu umewekwa katika misingi ya rehema
And the Lord has opened that door.
na Bwana amefungua mlango huo.
He said the mercy will be for everybody every early in the morning.
Inasema rehema zake ni mpya kila asubuhi.
So every day you wake up, new mercy, new mercy, new mercy.
Kila asubuhi unapoamka, rehema mpya, rehema mpya, rehema mpya.
The Lord is ready to help you
Bwana yuko tayari kukusaidia na rehema mpya.
with a new mercy. So all of you that are born again, you are on the foundational covenant
Nyinyi nyote ambao mmezaliwa tena, mko katika misingi ya agano ya kibali.
of favor. So with this favor covenant,
Kwa agano hili la kibali
it ministers supernatural increase.
inaleta mambo ya kiroho ya kiungu kuendelea.
Supernatural increase.
Inaongezeka kwa mambo ya kiungu.
I want people to shout it. Supernatural increase.
Kuongezeka kwa mambo ya kiungu.
Yeah, supernatural increase and promotion.
Kuna kuongezeka kwa mambo ya kiungu na kule kuinuliwa ama kuongezeka.
Amen.
Amina.
These are benefits that you need to have, but you are not getting it.
Hizi ni faida ambayo unastahili kuwa nayo na bado hujapata.
You think that a certain pastor has it.
Unafikiria kwamba mchungaji fulani yuko nazo.
No, you don't need a certain pastor to preach for you this one.
Hauhitaji mchungaji fulani kukuhubiria hii.
All of you born again, you are entitled to all this.
Nyinyi nyote ambao mmezaliwa mara ya pili mnastahili kupata hizi.
Let me just open your eyes to know that you have it.
Wacha nikufungue macho yako juu ya kwamba uko nayo.
That's why you are not supposed to depend on a pastor to pray for you.
Ndio sababu hustahili kamwe kutegemea mchungaji kukuombea.
Do you know you can pray out yourself from a problem?
Je, unajua kwamba unaweza jiombea na ukatoka kwenye shida?
That power is inside of you.
Hizo nguvu ziko ndani yako.
You can liberate yourself out.
Unaweza jiweka huru.
Jesus broke the chain over your life.
Yesu kavunja vifungu juu ya maisha yako.
You liberate yourself through the knowledge you receive.
Unajiweka huru kupitia kwa maarifa uliyo nayo.
It's written there.
Imeandikwa hapo.
So there is a benefit of increase and supernatural increase
Kuna faida ya kuongezeka kwa mambo ya kiroho na kuongezeka ama kuinuliwa.
and promotion. Genesis 39 verse 21.
Mwanzo 39:21.
Bible reader, I want you to read it.
Mtu wa kusoma Biblia nataka usome.
Genesis 29 and verse 21.
Mwanzo 39:21.
Let's see how it happened to Joseph.
Wacha tuone vile limtendekea Yusufu.
Because of this covenant,
Kwa sababu ya agano hili, nini litendeka?
what happened? Oh, Bible reader is very slow today.
Yule wa kusoma Biblia leo kajivuta kweli.
But the Lord was with Joseph
I said, the Lord was with who? Joseph.
Bwana alikuwa na Yusufu,
Eh?
and showed him mercy and gave him
And showed him mercy
akamuonyesha rehema.
favor in the sight of the keeper
and gave him favor in the sight of who?
of the keeper of the prison.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the same decree I decree to you today.
Hii ndio tangazo lile ambalo nakutangazia leo.
The Lord will be with you today, and the Lord will show you mercy, and he will give you favor in the eyes of your enemy.
Bwana atakuwa nawe leo, na Bwana atakuonyesha rehema na atakupa kibali mbele ya maadui zako.
I say in the eyes of your enemy.
Nasema machoni pa maadui zako.
Receive favor in the name of Jesus.
Pokea kibali katika jina la Yesu.
Wherever you go, because the Lord is with you, may you receive favor in Jesus' name.
Popote utaenda, kwa sababu Bwana yuko nawe. Ukapokea kibali katika jina la Yesu.
This is a covenant of mercy.
Hii ni agano la rehema.
And the Lord was with Joseph,
Na Bwana alikuwa na Yusufu,
and the Lord granted him favor in the sight of the prisoner chief.
na Bwana akampa kibali katika machoni pa yule mwenye kulinda gereza.
Hallelujah.
Haleluya.
You will be favored because you are under this covenant of mercy.
Utapata kibali kwa sababu uko chini ya agano hili la rehema.
And let it decree in the name of Jesus, let it happen to you.
Wacha nitangaze kwa jina la Yesu ikutendekee.
Anyone you need favor, I release it to you in Jesus' name.
Yeyote ambaye anahitaji kibali, ninakiachilia kwako
May you be favored.
ukapate kibali.
Restoration of all enemy has taken away
Kurejeshwa kwa yote ambayo adui amechukua ni faida nyingine
is another benefit when you are under this covenant of mercy.
unapokuwa katika agano hili la rehema.
Exodus 3:21.
Kutoka 3:21,
The Lord gave Israel
Bwana akawapa Israeli
favor in the eyes of their enemy,
kibali machoni pa maadui zao,
and they were told to Ask anything.
Wakaambiwa waulize chochote,
And they asked everything of gold.
na wakauliza chochote cha dhahabu,
And they were given a lot from the enemies.
na wakapewa nyingi kutoka kwa maadui zao.
The enemy gave them.
Maadui wao wakawapa.
Hallelujah. The enemies gave to them.
Haleluya mtu. Maadui wakawapa.
Your enemy will open a door for you.
Maadui zako watafungua mlango kwa ajili yako.
I say your enemy will kneel down and greet you.
Nasema adui wako atapiga chini magoti ya kusalimu.
If you serve Jesus, those that blocked your way, they are going to open that door themselves.
Unapomtumikia Yesu, wale ambao walifunga njia zako wanaenda kufungua huo mlango wenyewe,
Because you are under this favor.
kwa sababu uko chini ya kibali hiki.
Hallelujah.
Haleluya.
I say hallelujah.
Nasema haleluya.
I say hallelujah.
Nasema haleluya.
Shy. Another thing is honor in the midst of adversaries.
Kitu kingine ni ile heshima katikati ya maadui.
Exodus 11 and verse 3.
Kutoka 11:3.
The Lord will give honor in the midst of adversaries.
Bwana atakupa heshima katikati ya watesi wako, utaheshimika.
You shall be honored. Covenant of mercy.
Agano la rehema.
So I want you to know that you have mercy
Ninataka ujue kwamba una rehema mbele za Bwana.
before the Lord. When something is killing people, you can use it to promote your life.
Wakati kitu kinaua watu, inastahili kuinua maisha yako.
You see what some other people say?
Unaona kile watu wengine wanasema,
When Corona came, some people benefit.
wakati corona kaja, watu wengine walifaidi.
They were very happy.
Nakwambia walifurahia
Selling these, how do you call them? This what?
hizi za kufunga midomo.
Mask. People were selling, making money.
Nakwambia watu kaziuza, watu wanatengeneza pesa.
Corona is here.
Nakwambia corona iko, wacha tutengeneze pesa.
Let's make money. Something that is negative.
Kile kitu ambacho kiko cha kinyume,
Some people are making promotion out of it.
watu wengine wanainuliwa kutokana nacho.
I decree in the name of Jesus, may you make promotion against your enemies.
Natangaza katika jina la Yesu, ukafanye kuinuliwa kinyume na maadui zako.
Anything that is designed to kill you, let that thing promote your life in the name of Jesus.
Chochote ambacho kimefanywa kikuue, acha kitu hicho kiinue maisha yako katika jina la Yesu.
Shout hallelujah.
Pasa sauti, sema haleluya.
The covenant of mercy, it will command favor.
Agano la rehema itaamrisha kibali.
The fourth benefit is increase the assets.
Kile cha nne ni kuongeza kupata vitu ama kupata mali, kupata rasilimali.
Asset, yeah, rasilimali. It will increase your life.
Itaongezea maisha yako.
The covenant of mercy.
Agano la rehema.
How many of you know that many preachers
Ni wangapi ambao anajua wahubiri wengi
who are already very popular now in Kenya
ambao tayari wamejulikana sasa kwa Kenya
and different parts of the world,
na katika sehemu mbalimbali ya ulimwengu,
they drive cars they have not bought with their own money.
na wanaendesha magari ambayo hawajanunua na pesa yao?
Some of them sleep in the houses they have never built.
Wengine wanalala kwenye manyumba yenye hawajajenga na mikono yao.
They build churches in the lands that are donated with the people.
Wanajenga makanisa ambayo yamepeanwa na watu.
It's called favor.
Inaitwa kibali.
Increase of the assets.
Kuongezeka kwa rasilimali.
Most of them are like that.
Wengi wako hivyo.
If this covenant begin to work for you,
Agano hili likianza kufanyia kazi,
people will give you things that you don't have to demand.
watu watakupatia vitu vyenye si lazima uulize ama uombe.
They will fight to give it to you.
Watu watafurahia kukupa, watapambana kukupa.
Take my own, take my own, take my own.
Chukua hii, chukua hii, chukua yangu, chukua yangu.
It's like a man who has 5 women.
Ni kama mtu mwenye ana wanawake watano.
So those 5 wives, they compete to cook.
Nakwambia wanapambana, wanashindana kupika.
Eat my own, eat my own.
Kula yangu, kula yangu, achana na ya huyu, kula yangu.
Eat my own. Anyone that eat, they have to fool you faster, faster, faster.
Yeyote mwenye anakula, mwenye atakula yake lazima pambane yao wa kwanza.
Push one another.
Anasukumana, kula yangu, achana na ya huyu.
Eat my own. Oh.
Because when a man eats, that woman is favored.
Manake mume anapokula, mwanamke huyo akapata kibali.
I'm surprised with you wives
Nashangaa na nyinyi wanawake
that cook food and hide from your husband.
ambayo mnapika chakula na mnanyima waume zenu.
Let him struggle.
Aende ukajipange.
I told you, you people that you are not married,
Nyinyi watu ambao hamjaolewa,
it is my prayer that you follow my teaching.
ni ombi langu mfuate mafundisho yangu.
You marry a woman
Ukioa mwanamke
that will bury you before your time.
ambaye atakuzika kabla ya wakati wako.
You can marry a man that will wake up in the midnight and piece you into pieces.
Unaweza olewa na mwanaume mwenye ataamka usiku wa manane na kukatekate vipande.
A few days ago, I saw in the news
Siku zilizopita chache niliona habari,
a beautiful young girl,
binti mrembo, mchumba wake
her fiancé carried the fire, the oil, boiled it,
alibeba mafuta akayachemsha
and burned the faces everywhere.
na akamwalia kwa uso.
How many of you saw that news?
Ni wangapi waliona habari hiyo?
It's because of fiancés.
Ni kwa sababu ya uchumba.
I love you, I love you too.
Nakupenda, nakupenda nami.
I don't care what pastor is saying.
Asijali mambo ya mchungaji.
He's already married.
Aya, ameoa, ajipange huko.
Let us marry ourselves.
Sisi wacha tuoane.
You die before you are dying.
Utakufa kabla ya wakati wako.
Listen to the voice of the man of God.
Sikia sauti ya mtu wa Mungu.
A preacher is here to liberate your life and to give you better in life.
Mhubiri yuko hapa kuweka maisha yako huru na kupatia mwelekeo maishani.
Don't be stubborn.
Usiwe kisirani.
I'm helping you.
Ninakusaidia.
Will I marry you?
Mimi si nitakuoa.
I say, will I marry you?
Nitakuoa.
So uiweke kwa Kiswahili vizuri. Kwani nitakuoa?
Kwani nitakuoa?
It's a question. Will I marry you?
Kwani nitakuoa?
Why am I giving you wise counsel?
Ni kwa nini nakupatia ushauri bora?
I'm a shepherd.
Mimi ni mchungaji.
In Bamburi here,
Hapa Bamburi, binti mdogo,
a young girl was chopped off her breast
nakwambia matiti yake kaenda na rafiki yake wa kiume
with her boyfriend at 2 p.m.
saa 8 mchana Jumapili.
on Sunday. She refused to go to church and she went to visit her fiancé,
Alikataa kwenda kanisani, ati anaenda kutembelea mchumba wake ambaye haendangi kanisa.
who doesn't go to church. If you have any fiancé here who doesn't go to church, whether he's a woman or he's a man,
Kama una mchumba yeyote hapa mwenye haendi kanisa, awe ni mwanamume ama mwanamke, achana naye.
drop them. If you don't, they are going to put you to shame.
Usipo wanaenda kukuaibisha.
Drop them.
Achana nao.
A man that does not fear God, you can't go far with them.
Mtu mwenye hamuogopi Mungu, huwezi enda naye mbali.
A woman that does not fear God, there is no need to talk with them.
Mwanamke mwenye hamuhofu Mungu, haina haja ya kuchukuana nao.
If you are a believer,
Kama wewe ni mwamini,
yeah, there is no need.
hakuna haja, ni kupoteza muda.
It's a waste of time. In fact, it will put you to shame.
Nakwambia itakuaibisha.
Let me reveal to you something.
Wacha nikufunulie kitu.
If a man who is not born again,
Kama mwanamume mwenye hajaokoka
they seduce you as a believer and you are a lady.
wanakutongoza kama binti na wewe ni mwamini,
You are a lady.
wewe ni binti
And you accept it.
na unakubali
And you go and you remove your inner part
na unaenda unatoa suruali yako kwa sababu ya huyo mtu.
because of the man. Once they do it,
Punde tu wanatenda,
they know you are a liar. You are not born again.
wanakujua we ni kisirani wala hujaokoka,
So they will never marry you.
hawatakuoa.
Because a man cannot marry a liar.
Manake hakuna mwanamume mwenye anaweza oa muongo.
They will put you in a class that you are a liar.
Watakuweka kwa ile klasi ya watu waongo.
And when you happen to marry,
Na mkioana,
That marriage will have a lot of conflicts.
Hiyo ndoa nakwambia itakuwa na shida gunia.
Anytime the man greets a woman in the church,
Kila wakati, wakati wowote mwanamume anamsalimia mwanamke kanisani,
the wife will think that the man is dating this girl.
mwanamke atafikiria huyu mwanamume anamtaka huyo mwanamke.
Yeah, that's how it will be.
Hivyo ndio kunaendanga.
When you are not faithful, you always think that the two opposite when they talk, it's like that.
Kama wewe si mwaminifu, unafikiria tu hawa wawili wakiongea, mume na mke, iko kama vile wewe ulivyo.
When you are not faithful, anytime you look at people, you think that this is their aim.
Kama wewe si mwaminifu, kila wakati unapoangalia watu, unafikiria hii ndio mawazo yao.
The problem is not them, the problem is you who is looking at them.
Shida si wao, shida ni wewe ambao unawaangalia.
The Bible says, as a man thinketh, so he is.
Biblia inasema jinsi mwanadamu afikiriavyo ndivyo alivyo.
When you look at a man and a woman talking,
Unapoangalia mtu wa kiume na kiume anapoongea, unafikiria nini?
what do you think? What do you think?
Unafikiria nini?
What you think is you.
Kila unafikiria ndio wewe, si wao, ni wewe.
It's not them, it's about you. Look at the way they are smiling.
Angalia vile wanatabasamu.
I think they are in a relationship.
Hao wanakaa wako katika uhusiano.
It is you, it's not them.
Ni wewe, si wao.
You are the one thinking.
Ni wewe unafikiria.
As a man thinketh, so he is in their heart.
Vile mtu anafikiria, hivyo ndivyo alivyo ndani ya moyo wake.
Liberate yourself.
Jifungue, jiweke huru.
You have power to change your status yourself.
Una nguvu kubadilisha hali yako.
God will minister honor in the midst of your enemies.
Mungu atakuhudumia katikati ya watesi wako.
Any adversary around you, I command honor on your way.
Mtesi yoyote ambaye anazunguka, ninaamrisha heshima, naamrisha heshima juu yako.
I say I command honor on your way. I say I command honor on your way.
Nasema naamrisha heshima kwako.
See the way people are receiving up.
Angalia vile nyinyi watu mnapokea.
After this week, the other week, I will take my flight, I will leave.
Baada ya wiki hii, ile wiki ingine mimi nachukua ndege yangu naondoka.
I'll go to West Africa.
Ninaenda kule West Africa.
After I preach there, one service,
Ninapohubiri huko ibada moja, nitaituma hapa
I will send it here. So that when you are here on a Sunday,
ili mkiwa hapa Jumapili mtaona vile wanapokea.
you will see how they respond. If I say I command honor in the midst of your life, and you, amen.
Nikisema ninaamrisha heshima katikati ya watesi wenu, wasemi amina.
You are doing this. Amen.
Hivi unafanya hivi amina.
Amen.
Amen.
You will see how people receive it.
Utaona vile watu wanapokea.
I will send, in fact, I pray that I will remember this message. I will preach the same message.
Ninaomba kwamba nikumbuke ujumbe huu ili nihubiri ujumbe huu, na utaona vile wanaitikia.
And you will see how they respond. Everything, it will be captured. I will send it here for the purpose of you people seeing.
Nitakileta kila ujumbe nitaleta hapa ili nyinyi watu muone.
I, preacher,
Mimi mhubiri ninaongozwa na Roho
I am led by the Spirit. I say I command honor and respect in your midst in the name of Jesus.
na ninaamrisha heshima katikati ya matesi wako.
Don't play with that word though.
Usicheze na maneno hayo.
What I am saying now, you can't get it from Ruto.
Kila ambacho ninaongea sasa huwezi kukipata kutoka kwa Rais Ruto.
He is the president of the country, but his words does not have power in this dimension.
Yeye ni rais wa taifa, lakini maneno yake hayana nguvu katika upande huu.
I am the one God has anointed.
Mimi ndio yule Mungu amepaka mafuta,
And he said, my son, go and decree to my people.
na akasema, mwanangu, nenda ukatangaze kwa watu wangu.
I shall grant honor in the midst of their enemies, in the midst of their adversaries.
Ninaachilia kibali katikati ya watesi wako, katika watesi wao.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive honor.
Pokea.
Receive honor in Mombasa.
Pokea heshima Mombasa.
Honor in Kenya.
Pokea heshima.
Honor in the name of your midst of your enemies.
Pokea heshima, pokea heshima katikati ya watesi wako.
May you be honored.
Ukaheshimike.
May you be honored.
Ukaheshimike.
If I go to West Africa next week, part one,
Nikienda kwa mataifa yao mengine wiki ijayo, baada ya hiyo wiki ijayo,
and I see them responding well,
na nione wanapokea vizuri, mimi sirudi ng'o,
I will not come back. I will stay there a little bit.
nitakaa huko miezi mitatu, miezi mitano.
3 months, 5 months.
November, I will see whether I can buy a flight and come back.
Alafu Novemba kidogo nifikirie kama nitarudi ama sitarudi.
I know when I come back, you already know how to respond now.
Najua nikirudi tayari mtakuwa mmejifundisha jinsi ya kupokea.
Chai. See, when a man of God says something good,
Unaona, mtu wa Mungu anapoongea kitu kizuri,
that is your time of changing your picture, your life, everything.
hiyo ndio fursa yako ya kubadilisha picha yako, kubadilisha maisha yako.
Your story can change by the receiving of the word.
Hadithi yako inaweza kubadilika kwa kupokea neno.
Your story.
Hadithi yako ama maisha yako.
Yes.
Ndio.
Just one word.
Neno moja tu.
Hey, Mephibosheth.
Hey, Mephibosheth.
The king said I should call you.
Mfalme amesema nikuite.
He said, me?
Anasema mimi?
Why?
Kwa nini?
What did I do?
Kwa nini uniite?
He said he needed you in the palace
Anasema anakuhitaji ikulu.
because he was a crippled boy.
Manake alikuwa ni kijana, kiwete.
But because of the covenant of mercy,
Lakini kwa sababu ya nadhiri ya ahadi,
he sent people to go to Lodebar.
akaituma watu Lodebar.
He was living in Lodebar,
Alikuwa analala Lodebar, mahali pa
a place of rejection, dejected, separated, because he was a cripple.
kukataliwa, ametengwa kwa sababu alikuwa ni kiwete.
But covenant of mercy,
Ahadi, agano hili la rehema.
David woke up in the morning and he said, is there any remnant in the house of Saul
Daudi akaamka asubuhi na mapema. Je, kuna mabaki yote kwa nyumba ya Sauli
that I may show the kindness of God?
ili nimuonyeshe wema Bwana?
And Ziba, who was a worker, manager, he said, Jonathan has a son,
Na Siba ambaye alikuwa ni mfanyakazi akasema Jonathan ana mwana, lakini mwana huyo ni kiwete.
but the son is crippled. The reason why Mephibosheth, Jonathan said, the reason why Ziba said, but he's a crippled boy,
Sababu kwa nini Ziba alisema ni kiwete?
he wanted to stop David to minister mercy to him.
Alitaka kuzuilia Daudi asimuonyeshe rehema.
There are people that have presented a fake report against you
Kuna watu wamepeana ripoti mbaya kukuhusu
so that you cannot penetrate and make it in the place.
ili usipenye pale mahali he.
Hey, but I'm here to tell you, the same anointing.
Lakini niko hapa kukuambia anayoapoko ule ule.
David said, go and fetch him.
Daudi akasema nenda ukamlete.
And the people went there to carry Mephibosheth.
Watu wakaenda pale kumbeba Mephibosheth.
He was a crippled boy.
Alikuwa ni kijana kiwete.
But no matter the crippleness, the order has come to bring him in the palace.
Haijalishi uwete huo. Au amri imetoka aletwe ikulu.
You will come out from that struggle whether people like it or not.
Utatoka katika hiyo shida, watu wapende wasipende.
No matter your condition, whether you are educated or you are not educated, it doesn't matter the skin of your color.
Haijalishi hali yako. Una kisomo ama huna kisomo. Haijalishi kuita.
It doesn't matter whether you come from Kisii or from Kalenjin.
Haijalishi unatoka Kisii ama Kalenjin.
When God commands a word, you shall be positioned above.
Mungu anapoamrisha neno, utawekwa juu.
I say you shall be positioned above.
Sema utawekwa juu.
If he says you are coming out, you are coming out.
Inasema wanaingia wanatoka.
They enter in and they carried Mephibosheth with his crippleness.
Waliingia wakambeba na ule uwete wake, wakamleta ikulu.
They moved him in the palace. I say you are coming out.
Sema unatoka.
I see you coming out.
Unatoka na kuona kutoka.
What is your Lodebar today?
Nini Lodebar leo?
I say, what is your Lodebar today?
Lodebar yako ni nini leo?
God is sending a word.
Mungu anatuma neno.
I don't know your Lodebar in this day,
Sijui Lodebar yako ni leo nini,
but the Lord is sending a word.
lakini Bwana anasema neno.
The benefit of the covenant of mercy
Faida ya agano la rehema.
from Lodebar to the palace.
Kutoka kwa jirani kwenda ikulu.
I say from Lodebar to the palace.
Sema unatoka Lodebar unaenda ikulu.
From Lodebar to the palace.
Unatoka Lodebar unaenda ikulu.
Lodebar of sickness to the palace.
Lodebar unaenda ikulu, unaenda ikulu.
Lodebar of debt to the palace.
Lodebar unaenda ikulu.
Lodebar of failure to the palace.
Ikulu ya unaingia ikulu.
You shall be respected.
Utaheshimiwa.
Hey!
He.
In the palace.
Ikulu.
Mephibosheth.
Mephibosheth ambaye ni kiwete ameingia ikulu, utakuweko mahali pa heshima, mahali pa kuheshimika.
A crippled boy. But in the palace, you will be there. A place of honor, a place of respect. Mercy of the Lord will position you there.
Rehema za Bwana zitakuweka pale.
Covenant of mercy.
Agano la rehema haitakuangusha.
It will never fail you. Your enemies will work for you.
Maadui zako watakufanyia kazi.
When Mephibosheth was put in the palace,
Mephibosheth alipowekwa ikulu,
the king said to him,
mfalme
"Are you Mephibosheth?
akamwambia wewe jina lako ni Mephibosheth.
Are you Mephibosheth? Don't prolong. My spirit is high.
Wewe ndio Mephibosheth.
Are you Mephibosheth?"
Wewe ni Mephibosheth.
You don't know that word. Mephibosheth.
Mephibosheth
Mephibosheth. Mephibosheth. You read it in the Bible, eh? Mephibosheth. It's like a Swahili word, or I don't know, Luhya word, that people call Wanyonyi. What is the meaning of the word Wanyonyi?
ni kama jina hilo linaitwa Wanyonyi.
How many of you know Wanyonyi as a name?
Ni wangapi wanajua Wanyonyi kama jina?
And what is the meaning?
Maana yake ni nini?
Ndege. Ndege hii ya aeroplane. Bird. Wanyonyi. Hey, hey. Mephibosheth was a crippled boy.
Huyu alikuwa ni kijana kiwete.
Now he was put in the palace.
Akawekwa ikulu.
The king told him, "Are you Mephibosheth?"
Mfalme akamwambia, wewe ndio Mephibosheth.
He said, "I'm a dead dog.
Akamwambia, mimi ni umbwa mfu.
I'm a dead dog." You know, when you are poor for a long time,
Unajua unapokuwa maskini kwa muda mrefu,
your mind is framed to mentality, poverty mentality.
akili yako imejaa umaskini.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu.
Poverty is not a demon.
Umaskini si pepo.
Poverty is a condition of the mind.
Umaskini ni hali ya akili yako ama mawazo yako.
That is why in politics, when they come on the power, they promise to fight them.
Na ndio sababu katika siasa wanapokuja mamlakani wanaahidi kupigana nayo.
Because there is no demon that politics can fight.
Manake hakuna pepo ambalo siasa inaweza pigana nayo.
They say they will come to fight poverty,
Wanasema watakuja kupigana na umaskini, kutosoma.
illiteracy. Those are the things that they mention.
Hivyo ndio vitu wanataja.
That's why when they form manifesto, they say we are going to create a million vacancies in 1 year.
Wakati wanafanya siasa zao wanasema tutaenda kuleta nafasi nyingi za kazi.
Those of you that were here before we change this altar, while I used to stand on this side, I told you that this government, they promised that every 1 year they are going to set up the vacancy chance of 1 million people.
Nyinyi ambao mlikuwa hapa kabla tubadilishe madhabahu haya, wakati nilipokuwa nasimama huku nilikwambia kwamba serikali hii walisema kwamba kila mwezi wanaenda kutengeneza nafasi za milioni 1 za kazi.
But I told you 1 year will end
Lakini niliwaambia kwamba mwaka mmoja utaisha
before even making 200,000 vacancies.
kabla hata watengeneze nafasi 2,000 za kazi.
Forget about 1 million.
Sahau kuhusu milioni 1.
Now, as I'm talking, it's going to second year.
Sasa vile nakwambia hivi na kuongelesha inaelekea miaka 7.
He has never reached to 1 million.
Haijawahi fika milioni 1.
And any creation of vacancy that is being prepared,
Na nafasi yoyote ya kazi ambayo inaandaliwa,
most of them are being framed as a fake things.
yote ni ubadili ama ni uongo.
Most of them are fake.
Nyingi ni uongo.
People are just being skinned outside.
Watu wanapelekwa tu nje, lakini ndani hakuna kitu kinaendelea.
But inside there is nothing that is going on. May God help us.
Mungu atusaidie.
I say, may God help us.
Nasema Mungu atusaidie.
Poverty mentality.
Akili ya umaskini.
Mephibosheth knew that he's a crippled boy.
Kijana huyu alijua kwamba ni kiwete,
He was living in Lodebar, a place of rejection, a place of poverty, a place of failure, because of his condition.
alikuwa analala Lodebar, mahali pa kukataliwa, mahali pa umaskini, mahali pa kushindwa kwa sababu ya hali yake.
And it was a demonic influence
Na ilikuwa ni msukumo wa kishetani ambayo ni ya uchawi,
of witchcraft that caused the crippleness of this boy.
ambayo ilisababisha ulemavu wa kijana huyu.
Because when you are in feeble, you are not okay. You have a problem of you are a lame person.
Maana wakati ambao wewe ni kiwete,
You are not supposed to enter in dominion power.
ustahili kuingia mahali pa mamlaka.
There was a law that forbid you out.
Kulikuwa na sheria ambayo inakuzuilia.
So when the father died, they sent up a spirit of cripple
Baba alipokufa babake, Tuma roho ya ulemavu.
So the nanny fell down with this young baby.
Akija mtu mfanyakazi alianguka na huyu kijana mdogo,
And then the boy became crippled
na kijana huyu akakuwa mlemavu kwa nguvu za ushirikina,
by the power of witchcraft, so that he will not get the position of power.
ili asiingie mahali pa mamlaka.
But even though they framed him that way,
Lakini hata kama alimfanya hivyo, agano la rehema
the covenant of mercy that David had with Jonathan,
ambayo Daudi alikuwa na Jonathani, aya aliinuka katika mamlaka.
he rose up in power. Is there any remnant in the house of Saul that I may show the mightness and the kindness of God?
Je, kuna yeyote mabaki katika nyumba ya Sauli ili nimuonyeshe wema wa Bwana?
The same voice is speaking to you.
Sauti hiyo hiyo inakuongelesha leo.
Is there any remnant in Likoni?
Je, kuna mabaki Likoni?
Is there any remnant in Mombasa?
Je, kuna mabaki Mombasa?
Is there any remnant in Kenya that I may show the kindness of mercy?
Je, kuna mabaki Kenya? Ili nionyeshe rehema.
Here I am. When I say like that, you say, here I am.
Ninaposema hivyo nasema ndipo hapa.
You are the remnant.
Sema mimi ndio nabaki.
So the boy was having mentality of poverty because he had been living long
Sasa mtu huyu alikuwa na akili ya umaskini, manake ilikuwa imemkalia kwa muda mrefu.
in poverty condition.
Katika hali ya umaskini.
If you tie a dog or a chicken for 30 days, if you untie it and chase it from the house,
Ukifunga umbwa ama kuku kwa siku 30, ukifungua na uifukuze kutoka kwa nyumba, itakuwa inakimbia ikizunguka.
it will be running this way. Am I right?
Niko sawa?
Go and try it. It will happen like that.
Nenda ujaribu, utaona hivyo kwa siku 30.
For 30 days, a chicken tied.
Kuku ifunge, ukifungua utafanya, utaifukuza ili iende nje.
If you untie it so that it can go out, it will not go. It will be rotating inside.
Haitaenda nje, itazunguka, itazunguka, itarudi ndani.
Because it is the mentality is that it is locked.
Manake imezoea kufungua.
Mephibosheth was told,
Kijana huyu akaambiwa, wewe ndio Mephibosheth.
are you Mephibosheth? He said, why do you consider a dead dog like me?
Akamwambia, kwa nini unajali umbwa mfu kama mimi?
I'm a dead dog.
Umbwa mfu.
But let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
Ecclesiastes chapter 4.
Wagalatia 4,
Ecclesiastes chapter 4. Ecclesiastes, Mhubiri.
Mhubiri 4,
Verse, that chapter 4. Verse, is it verse 11?
Mhubiri 4:11
He said, to him that is connected to all the living,
inasema, kwake yule ameunganishwa na waliye mzima kuna matumaini.
there is hope. For a living dog
Mbwa aliyo hai
is better than a dead lion.
ana ubora kuliko simba aliyekufa.
You did it, you are not hearing.
Hujasikia hiyo?
When that thing is entering you, you would have said amen.
Hiyo kitu inapokuingia lazima useme amina.
A living dog is better than a dead lion.
Mbwa aliyo hai ni bora kuliko simba aliyekufa.
Even though you are poor, but you are still breathing in and out, there is hope.
Hata kama wewe ni maskini, madamu bado unaishi, kuna matumaini.
There is hope.
Kuna matumaini.
A living dog is better than a dead lion.
Mbwa aliyo hai yuko bora kuliko simba aliyekufa.
You are better than a rich person who is already dead.
Uko bora kuliko mtu tajiri aliyekufa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So you see,
Unaona?
he says, Ziba, who has been a manager of your father's household,
Akasema Ziba ambaye alikuwa ni mwelekezaji ama msimamizi wa nyumba ya baba yake atakutumikia.
he will serve you. Look at that.
Angalia hiyo.
The benefit of this covenant.
Faida ya agano hili,
Restoration now.
kurejeshwa.
He said, all the farms of your father,
Inasema mashamba yote ya baba yako,
Ziba will work and his children,
Ziba atafanya kazi na watoto wake
and they will bring it to you.
na watakuletea, lakini wewe
But as for you, you shall remain on the table of the king
utabaki mezani ya mfalme
all the days of your life.
siku zote za maisha yako.
You shall dine with the princes and the prince.
Utakula na wafalme,
Even though he's a crippled boy,
hata kama yeye ni kiwete.
these are privileges given to him
Hizi ni fursa amepewa
because of this covenant.
kwa sababu ya agano hili.
And what he lost Ziba will work and restore it back.
Na kile alipoteza, Ziba atafanya kazi na aregeshe.
He said, everything of your father
Akasema chochote cha babayo
has now hence transferred to you.
sasa kitaletwa kwako katika jina la Yesu wa mwana wa Mungu aliye hai.
In the name of Jesus, the Son of the living God, I transfer everything that was taken away from you.
Mimi nina chochote ambacho kilitolewa
I command a restoration in the name of Jesus.
ninaamrisha kurejeshwa katika jina la Yesu.
Everything, chochote ambacho watu walichukua, walichukua heshima, walichukua utukufu, walichukua afya yako, walichukua amani yako, walichukua ndoa yako, walichukua kazi ya mikono yako, walichukua nyota yako, walichukua hatima yako.
Chochote
Leo wacha agano likurejeshe. Unarejeshewa, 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 urejeshewe. May everything that you lost to be restored.
kile uliregesha, ulipoteza kiregeshwe,
Let it be restored.
kiregeshwe.
Kila ulipoteza ukiwa katika tumbo la mamako kiregeshwe. Kila waliiba wakati ulizaliwa, mtu badala ya kuchukua na mkono wa kulia akakuchukua na mkono wa kushoto, ukawa ni mtu wa bahati mbaya. Chochote ambacho unafanya imekuwa ni bahati mbaya. Nasimama nikitangaza bahati mbaya imeondolewa leo, bahati nzuri nasimama juu yako katika jina la Yesu. Hey! Bahati mbaya imepotea. Mtu wa bahati mbaya, walikutega mitego kwamba hautaoa ukakaa na mke. Leo nakutangazia kuishi na mkeo. Leo nakutangazia kuishi na mumeo. Nakutangazia biashara yako iendelee. Natangaza watoto wako wasome. Natangaza wazazi wako hawa wa baraka. Natangaza biashara unayoifanya isimame. Natangaza ndoa yako iendelee. Natangaza masomo yako iendelee. Waliokuroga watakuroga, watakuroga, hawataweza kuzima nyota yako, maana unaenda kung'aa tena. Inaenda kung'aa tena. Inaenda kung'aa tena. Nyota inaenda kung'aa tena. Haukuheshimika katika ukoo wenu, haukuheshimika katika wazazi wenu ulipozaliwa. Watu walikudharau katika kijiji chenu, lakini kila ambacho kilikuwa kimekataliwa sasa kimeanza kuwa kitu cha faida. Unaenda kuwa mtu wa baraka tena, unaenda kuwa mtu wa baraka kwenu. Wewe ndio utakuwa nyota yao, wewe ndio utakuwa kiongozi wao, wewe ndio utakuwa mwelekezi wao. Mafuta yakukalie, neema ikukalie, kibali kikukalie, nguvu zikukalie katika jina la Yesu. Wewe nipandishie hiyo kitu Bwana. Hey! Thank you Jesus. Sikia mafuta imekuja sasa. Nasikia mafuta imeingia. Nasikia mafuta ya urejesho imeingia. Watu waliochukua hekima yako, waliochukua heshima yako, waliochukua baraka zako kwa uchawi ama kwa ushirikina ama kwa njia yoyote ile, Yesu aliyekufa pale msalabani alimaliza yote. Natangaza hii damu, natangaza hii agano ilete rehema za Mungu juu ya maisha yako. Hey! Vilivyoibiwa Mefiboseth, hawa wote watakuwa wafanyikazi wako. Hawa wote watafanya katika mashamba ambayo ilikuwa imechukuliwa, mashamba ilikuwa imeshikwa mateka, wanyang'anyi walishika mali za baba yako, vitu ambavyo baba yako alitaabika, vitu ambavyo mumeo alitaabika, vitu ambavyo watoto wako walitaabika, vikachukuliwa na maadui. Leo nakutangazia vinarudi tena, kwa ili agano vinarudi tena. Rudishiwa.
Nakukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh. Kimbilia huyo Yesu atakusaidia. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.